Jamani, jamani.
Mama mchungaji, naomba mchungaji.
Anakuja kufanya naye vitu kama hivi? Hapana, hapana. Amenizalilisha sana mume wangu.
Mama nisamehe.
Mama, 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 mama.
Mwanangu.
Habari tena kwa siku nyingine.
Salama mwanangu, salama.
Mzima.
Mzima sana.
Mama, mapigo ya moyo yanakwenda mbio.
Ndiyo naenda mbio, kuna habari nilizozipata leo siamini, kwanza nikazishuhudia mwenyewe huko ndani.
Kuna habari umezipata? Ndugu mtazamaji wa Mpalla Updates, leo channel yetu pendwa inayokuletea mambo tofauti tofauti, Mpalla Updates, tumekuletea mama huyu bana alitupigia simu. Akatuambia jamani, vijana wangu, kuna jambo mimi nataka kulifanya. Mama anataka kufanya fumanizi. Anataka kumfumania mume wake live bila chenga akiwa guest. Sasa mama, nikuulize swali, moyo huo wa kufumania unao?
Nao moyo wa kufumania nao, ndio maana nikatoka nikotoka nikaja mpaka huku.
Na umeamua usifumanie peke yako, ututafute na sisi vyombo vya habari.
Mje kushuhudia mwaumbue sasa. Mwaumbue na watu, jamii yote ijue nini kinaendelea.
Lakini mama, wengine wanafumaniaga wanazimia, sijui kwa upande wako.
Mimi siwezi kuzimia hata kidogo, siwezi kuzimia hata kidogo. Umri huu nizimie?
Ina maana humpendi mume wako?
Nampenda sana na ndio maana nikaja. Ingekuwa simpendi ningekaa huko nyumbani, nisingefika hapa.
Hauna kitu chenye ncha kali, bunduki.
Sina chochote unavyoniona, nimekuja mimi kama mimi.
Kwa hiyo uko tayari mama, twende tuka.
Niko tayari, twende tukayaone humo ndani.
Uko tayari kwa fumanizi?
Nipo tayari, nipo tayari.
Mama, unaweza ukamkuta mume wako yupo kwenye yale mambo.
Sasa nikimkuta kwenye yale mambo, yeye mwenyewe ndo atajua nini cha kufanya nikimkuta kwenye yale mambo. Kwanza atakuwa na nguvu ya kufanya yale mambo nikishamkuta.
Twenzetu. Habari ndugu mtazamaji wa Mpalla Updates. Kama unavyoona mwenyewe kwa macho yako, haya unayoyaona ni mazingira ya guest, na hapa tupo guest. Ndio eneo halisi kabisa la tukio. Lakini kama unavyoona pale, kila chumba kina jina lake. Unaweza ukaona pale kuna Manchester namba 5. Kule pembeni tena kuna Chelsea, kuna Liverpool. Yaani huku majina aliyopewa ni yale vilabu vya Ulaya. Mama amethibitisha kwamba hatofanya fujo wala hatafanya kitendo chochote kibaya. Sasa mimi na wewe mguu kwa mguu, usikapue macho, usipepese ukapitwa na tukio la aina yoyote ile. Mama, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulieni kama moja, hivyo hivyo mlivyo.
Bwana Yesu asifiwe mama mchungaji.
Yesu asifiwe hapa ndani kwa kweli.
Nilikuwa namshirikisha neno la Mungu.
Unamshirikisha neno gani? Yaani mimi nilikuamini mume wangu, wewe ni mchungaji. Leo unakuja kufanya vitu kama hivi mume wangu. Angalia wewe ni mtoto mdogo.
Hapana mchungaji.
Kwa nini unafanya hivi mume wangu?
Mama mchungaji. Naomba unisamehe.
Unadhalilisha jamii.
Kweli mtu.
Nilijua umeenda kwenye maombi kuombea watu. Leo unakuja kufanya vitu kama hivi. Na wewe nawe.
Nisamehe mtu. Nisamehe mama mchungaji.
Hivi wewe kijana, huyu si baba yako huyu? Mimi siwezi kuwa kama mama yako kwa kweli.
Hapana mama, hapana mama, hatujafanya chochote.
Sifanani na mama yako mimi. Jamani, jamani. Hivi unajua huyu mzee yuko salama?
Mbona tunaingia, hatujafanya
Yuko salama huyu mzee? Nini anakupa unahangaika wewe mtoto?
Mama mchungaji, nisamehe.
chochote.
Mume wangu, mume wangu, unafanya vitu hivi kweli mume wangu?
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mama mchungaji. Naomba nisamehe. Hatujafanya kitu.
Mume wangu, mume wangu. Wewe mtoto nini kinakudanganya mwanangu? Nini wewe?
Mama mchungaji, naomba nisamehe.
Jamani, jamani.
Mama mchungaji, naomba nisamehe. Naomba nisamehe mama mchungaji. Nisamehe mama mchungaji. Nisamehe mama. Nisamehe mama.
Hapana.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mama mchungaji. Naomba nisamehe. Kwa vitu unisamehe mama mchungaji. Naomba nisamehe mama mchungaji.
Jamani.
Chini ya miguu yako. Naomba nisamehe mama. Naomba nisamehe mama. Naomba nisamehe mama. Nisamehe bure mama. Shetani huyu.
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Mume wangu, nini unafanya mume wangu?
Naomba nisamehe mama. Naomba ni shetani mama.
Shetani mume wangu, nini mume wangu?
Shetani.
Wewe ndo mkemeaji shetani. Wewe tena unakuwa shetani.
Ibilisi mama.
Mama, uliniahidi hutofanya fujo kabisa mama.
Hapana.
Uzalendo umekushinda.
Hapana, kwa niliyoyaona sikuamini.
Mume wangu nilikuwa namwamini, ni mchungaji.
Kweli mama.
Leo anafanya vitu kama hivi. Anafanya vitu kama hivi.
Naomba nisamehe.
Ukiangalia huyu ni mtoto mdogo. Huyu ni kijana wangu wa kumzaa. Leo anakuja kufanya naye vitu kama hivi. Hapana, hapana. Amenizalilisha sana mume wangu.
Naomba nisamehe mama.
Binti. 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 Pole. Haya, aibu imekuja. Haya, aibu imekushika, aibu tele. Umekamatika za mwezi 40. Wewe mwanafunzi wa wapi wewe?
Samehe. Sijafanya naye chochote.
Hujafanya naye chochote. Humu ndani mlikuwa na nia gani?
Ndo kwanza tuka tunaingia.
Mlikuwa na nia gani? Kama ni maombi, kwa nini msiende kanisani? Kama ni maombi, kwa nini usimwite nyumbani? Huku mlikuja kufanya nini? Eh? Huku mlikuja kufanya nini?
Mke wangu nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Eh? Huku mlikuja kufanya nini?
Mke wangu nisamehe, naomba nisamehe mke wangu. Niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe mama.
Mume wangu. Mume wangu.
Ibilisi mama. Naomba nisamehe mama.
Watoto wadogo hawa. Hawa ni vijana wadogo, ni taifa la kesho. Sisi tumeshamaliza umri wetu, tunataka kuoa vijana.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli mama. Naomba nisamehe mama. Shetani.
Mume wangu, acha hiyo, acha.
Mke wangu naomba nisamehe. Nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe mama.
Mama, uliniambia hutolia, hutodondosha chozi, utakuwa komando shujaa.
Hapana. Umeshuhudia ndugu mtangazaji nilivyoviona humu ndani. Je, ili nimelishuhudia. Kuna mangapi ambayo yanafanyika siyaoni?
Sasa umekuja kufumania mama, ulitegemea kuona vitu gani? Ulivyoviona ndivyo ambavyo ulitarajia kuviona, kwa sababu umekuja kufumania.
Yaani nimeumia, nimeumia, sikutegemea. Nilimwamini mume wangu kama mchungaji. Leo nakuja kufanya vitu kama hivi.
Umepata presha, kisukari cha moyo.
Ah, hapana. Jamani, jamii yote naitahadharisha kwa watu kama hawa, mwe waangalifu. Wanatuharibia familia zetu, wanaharibu nyumba zao kama sisi. Je, kama mimi nitashindana na huyu mwanamume tutafika wapi?
Hatufiki popote mama.
Mzee, live umekamatwa, umekamatika.
Ni kweli shetani amenifikisha hapo tulipofikisha, lakini naomba niseme kwa watumishi wote,
Ni shetani ni wewe, kwa sababu ulitoka kwa miguu yako na ukawasha gari, ukamshawishi binti, ukampa tu hela, ukalipa, yani uko kote tu shetani.
tulikuwa tunashirikishana neno la Mungu, lakini kutokana na jinsi mimi kama binadamu
Ulikuwa unampa neno la Mungu.
ndio, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa na mavazi yale yakanishawishi, nikastukia nimeangukia kwenye dhambi kama hii.
Umefumaniwa sasa. Live live bila chenga.
Sijafanya naye kitu chochote.
Umefumaniwa na Big Daddy.
Ndo kwanza tuka tunaingia.
Mzee, mzee, heshima yako. Shikamoo.
Marhaba. Sasa unanileta mke wangu, unaniletea watu vyombo vya habari vya nini sasa?
Nimekuletea kwa makusudi uumbuke na jamii yote ikuone kwa yale unayoyafanya.
Zima kamera bwana, zima kamera bwana, zima kamera hiyo. Si unajua mimi ni mtumishi alafu nina waumini wengi.
Sasa mtumishi, ukuwa unaogopa wakati unakuchikuchi na binti mdogo, utumishi uliweka wapi?
Unajua sasa nitakosa kula na kazi nitakuwa sina. Watumishi wengi wananiamini na pia waumini wengi wananiamini. Hebu zima kamera bwana.
Kwa hiyo ukaamua kuchukua kidogo kidogo, kitoto kidogo.
Ni ibilisi tu, ibilisi huyu. Lakini mimi nachoamini kwamba mimi ni mtumishi na nina watu wengi wanaoniamini. Kamera zima kwanza bwana, mambo hayo usipeleke huko, mtaniaibisha.
Huyu ni mtumishi gani anayekula kondoo? Mtumishi gani anayekula kondoo?
Mtumishi umekula kondoo wako mwenyewe unaowachunga. Umetafuna, njaa imekukamata, lakini chakula kipo nyumbani umeshindwa kula, umekuja kula chakula cha uchochoroni.
Naomba zima kwanza kamera, nina jambo la kukwambia.
Nizime kamera utaniambia.
Ndio.
Unaniahidi nikizima kamera utaniambia.
Zima kabisa, zima.
Kwa hiyo tuzime kamera.
Ndio.
Mama umelizika, tuzime kamera tuambie jambo.
Kashaomba msamaha na mimi nimemsamehe na asirudie.
Asirudie hili jambo.
Kwanza unalizika tuzime kamera?
Ameshaonekana, hata ikizimwa kamera ameshaonekana.
Kashaonekana. Kwa hakuna anachokikwepa.
Mama hakuna anachokikwepa, jamii yote imesha.
Baba, inasemekana umeshaonekana, hakuna unachokikwepa.
Sasa mke wangu umeniaibisha sasa. Waumini wengi watanikimbia sasa, tutakuwa hamsina ibada tena. Na maisha yetu ndio hiyo haya.
Tuzime kamera tuongee.
Tuongee.
Tukizima kamera utaongea.
Ndio.
Kwa hiyo mzee, tuzime kamera.
Nachoomba mzime kamera.
Ndugu mtazamaji wa Mpalla Updates, tukio kama ulivyoliona mwanzo mpaka mwisho tumeenda nalo na hatutakunyima kitu hata kimoja. Tumekuja kufumania fumanizi live. Binti ndo huyo na yeye aibu tele, sura anainamisha chini, lakini wakati yuko kwenye ile Land Cruiser alikuwa amefungulia na kiyoyozi. Wakati uko kwenye Land Cruiser unakuja guest, ulikuwa ufichi sura. Umepiga na nne kwenye Land Cruiser ya mzee, unamwambia awashe kiyoyozi.
Hamna.
Unamwambia mzee, omba kibabu washa nani AC.
Hapana, naombeni mnisamehe sana, nisamehe mama, nisamehe. Sitarudia tena, nisamehe.
Watanzania washakuona sasa kwamba wewe ndo mambo yako hayo ya kurukaruka na vibabu.
Hamna, sio mambo yangu. Sio mambo yangu kabisa.
Sasa mbona tumekukuta live?
Alinishawishi na